Asante kwa kuendelea kutuchagua na kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, na una nafasi pia kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Azam TV TZ kwenye kurasa mbalimbali, lakini kwa upande wa Instagram Azam Sports TZ ndilo jina ambalo tunatumia huko. Kana nasi mpaka mwisho tukujuze yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuanze kuwatazama Coastal Union. Uongozi wa klabu hiyo umemrejesha kikosini Joseph Lazaro kuja kusaidiana na Ngawina Ngawina kukinoa kikosi hicho. Wawili hao kwa sasa wana jukumu kubwa la kuhakikisha Coastal Union inapata matokeo chanya dhidi ya AS Bravos ya kule Angola yatakayowapeleka kwenye raundi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hatua hii inakuja baada ya kocha mkuu wa kikosi hicho David Ouma kurejea Tanga kwa ajili ya mazungumzo na uongozi wa klabu hiyo.
Nasema hiyo ni kazi yetu walimu. Mimi naamini yule ameondoka, inawezekana mi nipo, lakini pia inawezekana mi ipo siku nikaondoka, mwingine akaja. Kwa hiyo mi nadhani hiyo ni changamoto yetu walimu, hatuwezi kuikwepa, kila mtu anatakiwa ikabili, lakini kubwa tutaipambania timu ili isonge mbele.
Benchi la ufundi limejitahidi sana kutengeneza akili za wachezaji zione kwamba kwanza tuna mlima mkubwa wa magoli, lakini si tu mlima mkubwa, kuna heshima ambayo Watanzania wanaitarajia, kwa sababu matokeo ambayo tuliyapata Angola hayakuwafurahisha Watanzania. Kwa hiyo kile kitu benchi la ufundi wamejaribu kukiingiza katika akili za wachezaji wetu na tayari kimeshaingia kuona kwamba sasa ni kwenda kuipambania nchi, sio kuipambania tu Coastal Union pekee, isipokuwa ni kuipambania nchi. Na bahati mbaya sana au bahati nzuri, wenzetu Simba, Yanga wameshaacha alama katika michuano hii ya CAF. Kwa hiyo sisi tukiingia, kila mtu anatamani kuona na sisi tunafika kule. Kwa hiyo hili ndio deni ambalo tunalo na tayari katika mazoezi yetu tumeshaliingiza kwenye akili za wachezaji.
Niseme sio rahisi, na mpaka tumefikia hapa pia tumezamiria. Kwa hiyo tunahitaji kufikia hizo level ambazo kwa timu nyingine ambazo kwa wamefikia, maybe Yanga, Simba, Azam, na Coast sio timu ndogo. Kwa hiyo tutafikia pale ambapo kwa wamefikia pia, ni hivyo.
Na mbali na hilo, tuangalie mengine makubwa tulionayo hii leo kwenye Mshike Mshike. Huko Dodoma wilayani Bahi, tawi la Yanga wakali wa Machimbwe Dhahabu kule Noli wameendelea utamaduni wao ule wa kunywa supu ili kuongeza hamasa ya umoja katika kuiunga mkono timu yao. Wananchi hao wameonekana kuwa na imani kubwa ya kukinoa ya kuhusiana na matokeo mazuri ya kikosi chao cha Young Africans ambacho kimekuwa kikifanya vyema katika siku za hivi karibuni, na sasa wanaona kuwa huu ni miongoni mwa misimu bora kwao, hasa na wao wakiwa ni miongoni mwa timu ambazo zimeanza vyema msimu huu kwa kung'oka na ngao ya jamii.
Hatuna jambo dogo wananchi, kuanzia ligi ya mabingwa tunatamani kufika fainali mpaka kuchukua kombe la klabu bingwa. Daima mbele, Yanga tupowi, Yanga tuendeleza dozi. Kwa ligi ya ndani watu watapigwa goli 10, 12, hizo hazipingwi.
Ni kikosi kizuri, tumesajili vizuri, hatuna mpinzani kwenye hii ligi kwa sasa hivi. Hatuna mpinzani wa aina yoyote.
Sisi msimu wetu huu ni magoli 4 kwa kuendelea na bado hatupiga 1 wiki.
Mashabiki wa Young Africans hao wakizungumza kutokana na furaha walionayo dhidi ya kikosi chao ambacho kimekuwa kikifanya vyema katika siku za hivi karibuni. Tuwatazame APR sasa ambao ni mabingwa wa Rwanda. Hii leo jioni wamefanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Amahoro uliopo Kigali nchini humo. APR wanakamilisha maandalizi yao tayari kwa mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya wageni wao, wakiwa na kumbukumbu ya kuanza kwa kipigo katika mchezo wa kwanza ukiwa ugenini katika mchezo ambao walipoteza Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Miongoni mwa makubwa waliyofanya ni pamoja na nafasi ambazo walitengeneza, na sasa watakuwa nyumbani mbele ya mashabiki wao, huku shinikizo kubwa walilonalo hivi sasa ni kupindua meza ya matokeo. Wakati hayo yakiendelea kule, tutakuja kujuza mengi zaidi kuhusiana na kocha wa kikosi hicho, kile ambacho amekizungumza na namna mambo yalivyo mpaka hivi sasa. Tuwatazame Young Africans sasa, wamekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na mijadala mingi mikubwa katika siku za hivi karibuni, na kocha wao amezungumza jambo, lakini ukiachana na hilo, Young Africans ni miongoni mwa timu pia ambazo zipo kwenye mjadala mkubwa hivi sasa wakijiandaa na mchezo wa mkondo wa pili, na tutashuhudia mbungi mbashara kutoka Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, ambapo Young Africans watamenyana na Vital'O katika mchezo wa marudiano raundi ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Omari Suleiman anaarifu zaidi.
Tayari vikosi vyote viwili vimeshamaliza mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo huo muhimu, huku kila mmoja akiutolea macho kwa upande wake.
Makocha wa pande zote mbili wameonekana kuwa na tahadhari kubwa na kujipanga kwenda kupata matokeo katika mchezo huo, huku kila mmoja akiutaka ushindi ili kuweza kusonga mbele.
Football never is done till the referee the result.
Mpira haumaliziki kirahisi mpaka pale itakapopigwa firimbi ya mwisho, lakini ni kweli tumekuwa na utulivu sana kutokana na matokeo ya awali, lakini akili yetu haitakiwi kuwa tulivu.
But our mindset is no to be comfortable. The comfort zone doesn't exist for us. We need to play every game
Utulivu haujapatikana bado kwa upande wetu.
in our 100% and try to do our best in front of our fans.
Tunatakiwa kucheza michezo yote kwa 100% na tutajaribu kuonyesha uwezo wetu mbele ya mashabiki zetu.
We play in Chamazi.
Tunacheza Chamazi, tumezoea kucheza pale. Tunataka kushinda huu mchezo katika njia iliyokuwa bora.
We are happy to play there and we want to win the game in the best way possible.
Kwetu sisi ipo kama ilivyo kwa mwalimu. Kwa hiyo sisi tutafuata maelekezo ya mwalimu kama atakavyohitaji, tutaweza kutekeleza kile mwalimu ambacho anahitaji.
Baada ya kufungwa zile goli 4, tumekaa chini mpaka sasa tuko tunatizama utaratibu jinsi gani tunaweza tukazirudisha na tuweze kuzidisha inshallah katika hizo bao 4 zenye tulizofungwa na Yanga. Na imani machi ya kesho ushinde upo.
Kwa upande wetu sisi wachezaji, taweza nikawafahamisha kama hatuna mtu yoyote ambaye yuko na majeraha. Wachezaji wote wako na afya nzuri, tuko vizuri, tunajiandalia mechi jinsi ipasavyo. Wachezaji wangu wote hakuna anaye ambaye mwenye iko na tatizo lolote lile. Wachezaji wangu wote mpaka hivi sasa tupo freshi sana, tunategemea mechi ya kesho tuweze kuishinda inshallah.
Mashabiki wenyeji wa mchezo huo, wananchi Young Africans, wametamba na kuamini kuwa wanakwenda kuendeleza walipoishia. Wenyewe wasema ushindi upo pale pale.
Tunaanzia pale tulipoishia. Nafikiri Vital'O wenyewe washajua kama wanacheza na timu gani. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati sasa hivi Yanga ni moto wa kuotea mbali, kwa sababu tuna wachezaji wenye quality kwa mmoja mmoja, kwa muunganiko wa timu, benchi la ufundi, viongozi wote sisi tu moja.
Tunatarajia ushindi wa goli nyingi tu, kwa sababu Vital'O walikuja kwa dharau mchezo wa kwanza wakisema Yanga watamfunga goli 3 na hatimaye tumewapiga 4-0. Na saa hizi tunatarajia mchezo wa marejeano tunatarajia kupata goli zaidi ya 5.
Yaani sasa hivi tuko vizuri kwa sababu katika nchi hatutegemei kwanza kuna timu inaweza ikatufunga. Sasa hivi sisi tunaangalia mechi za kimataifa na lengo letu sisi katika haya mashindano kwanza tufike fainali.
Wale sio wabovu mpaka wamefikia hatua hii, ni kwamba kwenye nchi yao wamekubalika na wamefanya vitu vikubwa kwenye ligi yao. Kwa hiyo walivyokuja hapo wamezidiwa, yani ile ni kuzidiwa. Kisha zidiwa tena huna jinsi, unaweza ukalala popote pale, nyumba ukaiacha ukalala hata nje.
Wakija wakituheshimu tutaheshimiana, ila kuwafunga ni lazima. Kuwafunga ni lazima. Yanga bwana huwa kumfunga ikijipanga kumfunga mtu wenyewe tunasemaga ni fardhu, yani ni lazima.
Tunatamani kwa siku ya kesho zianzie hizo kuanzia goli 5. Moja, maslahi ya kupata kile ambacho tunasema goli la mama liendelee kutoa motisha kwa wachezaji. Lakini la pili, kuendelea kutengeneza rekodi kwenye klabu bingwa, kuangalia miongoni mwa timu ambazo zinafunga magoli mengi ikiwemo Yanga. Kwa mfano, kwa raundi ya kwanza Yanga ndio inayoshikilia chati ikiongoza kwa kuwa na magoli mengi. Kwa hiyo kwa siku ya kesho pia tunatamani hiyo itokee.
Mchezo wa Yanga dhidi ya Vital'O utachezwa saa 1 kamili ya usiku katika dimba la Azam Complex, ikishuhudiwa mamia na mashabiki kujitokeza kushuhudia burudani hiyo itakayokujia mubashara kupitia Azam Sports 1 HD.
Baada ya kulitazama hilo, ni kurejeshe kwenye lile kubwa nilokujuza hapo awali. Mashabiki wa klabu ya Azam FC wa Buguruni Malapa mchana wa hii leo wamefanya dua maalumu ya kukiombea kikosi chao kuelekea mechi yake hapo kesho dhidi ya APR kutoka ligi kuu kule Rwanda, na ni mchezo wa pili kwenye hatua za awali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu azipokee dua zetu na tuweze kufanikiwa kushinda na kuvuka hatua inayofuata. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwe pamoja na sisi, walinde wachezaji wetu, yale mabaya waepushie pembeni, mazuri wazidishie.
Niwashukuru sana mashehe wote wa hapa kwa dua zenu na mashabiki wote wa hapa pamoja na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu mmejumuika kwa wingi kwa kuweza kuiombea timu yetu. Sisi tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie wapambanaji wetu ambao wapo kule Rwanda, awatie nguvu na awatie Uwezo zaidi kwa ajili ya kuweza kupambana kwa mchezo wetu hapo kesho inshallah.
Jambo lilofanyika hapa ni jambo la kuigwa, kwa nitumie fursa hii kuwaambia kuanzia leo na siku zijazo waweze kuiombea klabu yetu, waandae utaratibu huu kuhakikisha kwamba tunaombea klabu yetu ili iweze kuvuka raundi hii kuja raundi hii nyingine. Lakini kubwa zaidi nitumie fursa hii kuwaambia fans wa klabu ya Azam FC, kesho ni siku ambayo ni muhimu kwetu. Tumetangulia mguu mmoja, lakini dua zao ni dua muhimu kabisa katika kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.
Tunga Ali kizungumza kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na mashabiki wa Azam FC hii leo. Kocha mkuu wa APR Darko Novic amesema kuwa kikosi chake kimepata muda sahihi wa kujiandaa kuona kile ambacho wanapaswa kukibadili wakati huu ambapo wana kibarua dhidi ya Azam FC.
But most important for today.
Kitu cha muhimu katika mazoezi yetu ya leo yamehusisha kikosi kizima. Kwangu mimi hilo lilikuwa ndio jambo la msingi. Kwa sasa tuna wachezaji wengi wapya, wengine katika nafasi moja, wengine wamepata nafasi ya kucheza na wameonyesha uwezo wao. Kuhusu mchezo uliopita, kama kumbukumbu zangu zipo sawa sawa, ni wazi ulikuwa ni mchezo mgumu dhidi ya tuliocheza nao. Ni kama tu kucheza dhidi ya Simba, Azam, mabingwa wa Zambia, mabingwa wa Sudan, Uganda, mabingwa wa Sudani. Michezo yote hiyo ni kipimo sawa na ligi ya mabingwa.
Ni kocha huyo wa APR ama APR kutoka kule Rwanda akizungumzia maandalizi yake kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC hapo kesho. Wakati huo nikukumbushe kuna mengi ambayo tulikuuliza kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tuangalie sasa tuliuliza nini na ulichojibu ni kipi. Ni kama ambavyo unaona swali kwa likihoji mechi ya APR dhidi ya Azam FC ni kesho katika dimba la Amahoro. Je, vijana wa Chamazi watavuka hatua ya awali ligi ya mabingwa? Swali lilikuwa linahoji hivyo, na tupitie sasa kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, ikianza na Instagram. Huyu anajiita Simba Mbovu, yeye anasema Azam inatakiwa kuiendea hiyo mechi kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu APR wakipata goli la mapema mechi itakuwa ngumu sana kwa Azam FC. Lakini Sweet Mami yeye anasema wanavuka hadi makundi, Mungu mkubwa. Panga Peter anasema kuwa watavuka wakijipanga vyema kwa kuwaheshimu wapinzani. Mungu ibariki Azam FC, Mungu ibariki Tanzania. Hiyo ni kwa upande wa Instagram. Tuangalie eneo lingine ni Facebook. Pasi na shaka tuone mashabiki wameandika nini kuhusiana na kile ambacho tumeuliza huko. Ni kama ambavyo unaona Hussein Shakasha yeye anasema ni kutoka kule Morogoro, anasema Azam wana timu nzuri, lakini shida inakuja kwenye commitment yao ama namna ambavyo wanajituma na kwenye utashi wa kuhitaji matokeo. APR si wabaya kiasi wajisahau, wanaweza kurudi wakiwa vichwa chini. Lakini Chata Black Tanzania yeye anasema wanaweza kuvuka iwapo watakuwa makini na wakumbuke kuwa wapo ugenini na ni mechi ya mtoano. Azam kama atacheza alivyocheza mwanzo, basi lolote linaweza kutokea kwao, lakini yote kwa yote basi tuwatakie kila laheri wawakilishi wetu na utakuwa mchezo mgumu sana. Lei Nyambo anasema hapo apambane dakika zote 90 uwanjani, maana mtaji wa goli moja sio mkubwa sana. Hayo ilikuwa ni maoni kwa upande wa Facebook, wadau mbalimbali wakitoa maoni yao. Tumalizie na X, zamani Twitter, tuone huko wameandika nini. Huyu anaitwa Shimbilu anasema akicheza kwa kujilinda na mashambulizi ya kushtukiza anashinda. Pale kati acheze Bangala, Akaminko na Mtasingwa, mbele Fei, Sila na Blanco, nyuma Mwaikenda, Diaby, Fuentes pamoja na Msindo golini. Mohamed ametaja na baadhi ya nyota ambao anaamini wanaweza kuipa Azam FC matokeo mazuri hapo kesho. Lakini Michael Andrew ni anatambulika kwa jina la Mwalimu Maulid Manyama wa Tarime anasema kwa kawaida ugeni huwa ni wakati wa kwenda tu, tayari walishaona makosa yao wakati wa mechi ya awali, inawezekana kuvuka wakitia bidii ya kutosha. APR hawatishi kihivyo hivyo, wakaze buti. Adam Mabula anamaliza kwa kusema kuwa of course watapasua na kwenda hatua inayofuata, japo football ina matokeo ya ajabu wakati mwingine. Adam wa Mwanza amemaliza hivyo, na ndiye ambaye ametumalizia kile ambacho mmetuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Nikukumbushe mali na haya yote ambayo nimekujuza hapa, una nafasi pia Ya kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali, lakini pia una nafasi ya kufuatilia matukio makubwa yanayokujia kwenye kisimbuzi chako cha Azam usiku huu leo. Ni matukio gani makubwa? Borussia Mönchengladbach watakuwa mzigoni dhidi ya Bayer 04 Leverkusen, mechi kubwa, mechi dume, na Alwatan Ramadhan Ngoda atakuwa mzigoni hapo kutangazia hiyo mechi. Lakini Sevilla pia watakuwa mzigoni dhidi ya Villarreal, mechi ni saa 4:30 usiku, wakati mechi ya kwanza hiyo saa 3:30. Hivi sasa dakika 16, dakika chache kutoka hivi sasa ngoma itakuwa live kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Kazi ni kwako kufuatilia mchezo huo. Bado unaendelea kufuatilia Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses, usiondoke. Kweli niko na Godlisten Muro. Ndugu yangu vipi?
Ah, salama Kenny.
Mambo yanaenda?
Tuko vizuri.
Naona mambo sio mabaya.
Ah,
Umenipa kodi hapa ya kesho. Kesho na mimi natia kitu cha kijivu juu afu natia na black. Shughuli imeisha. Tuko vizuri?
hivi weekend inaanza Jumamosi au Alhamisi?
Imeanza leo kaka usiku huu.
Sio jana?
Imeanza leo usiku huu.
Ah, hatari.
Haya. La Liga, I mean Bundesliga inarejea.
Mm.
Na chuma hiki ndicho ambacho kimetembeza vichapo vingi sana Bundesliga msimu uliopita.
Yeah.
Xabi Alonso na anaanza kuingia mzigoni hii leo.
Mm.
Ana ugumu ama wepesi kiasi gani kutetea safari yake ya kile ambacho amekifanya msimu uliopita?
Mm. Nafikiri ni katika nyakati ngumu sana ambazo anakwenda kuziface katika msimu wa Bundesliga 24-25.
Watu wamemfanyia homework.
Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo wanazuoni walishajisemea zamani, kuwa namba moja sio jambo, jambo ni kumaintain ile namba moja. Alonso alichokifanya, Leverkusen hawakuwahi kuchukua ubingwa wote wa Bundesliga, lakini yeye amekwenda kutengeneza historia mpya. Msimu uliopita Leverkusen alitengeneza standard ya tofauti kwenye ligi ya Bundesliga kwa sababu alichukua ubingwa unbeaten, hakupoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo maadui aliyowatengeneza ni wengi kuliko ambao walikuwa wanamchukulia katika kiwango chake ambacho amezoeleka, labda ni mid table, ni timu ya katikati ya msimamo ama ina compete sana kutafuta nafasi tu ya kucheza UEFA. Lakini sasa anaanza msimu kama bingwa mtetezi. Kwa hiyo kila anaye
Naona hapo bingwa mtetezi amepiga 23-24, lakini pia amewawezesha kutoa taji la DFB Cup, amewawezesha pia kufika fainali ya Europa League ambao walipasuka chuma tatu.
Yes. Na kwa kutoa pia ubingwa wa Bundesliga ilimsababisha acheze dhidi ya Stuttgart, timu ambayo amecheza nayo DFB Super Cup. Yaani ni kama ile ngao ya jamii kwa upande wa Ujerumani, akitwaa taji hilo pia.
Yeah.
Kwa hiyo mataji matatu ndani ya muda mfupi huu, ameseti standard ya tofauti na anaingia kwenye vitabu vya historia vya Leverkusen. Sasa nini ambacho kinakwenda kuwa mtihani msimu huu? Mabosi wa Bundesliga, mashabiki wa Bundesliga hasa wa Leverkusen wanatazama Alonso anaweza akamaintain kile alichokifanya msimu uliopita, ama ilikuwa ni fluke imetokea tu kwa wachezaji ambao wamekaa vizuri kwenye mfumo, wameweza kupambania taji na wameweza kulipata. Sasa katika kulitetea msimu huu ndicho hichi ambacho unaweza ukakiona hata kwa swaiba wake.
Haya, bana, upinzani wa chuma hicho unakwenda kukutana na Vincent Kompany. Timu nyingi duniani zinapambana kutafuta VDNA vya Pep Guardiola, Arsenal, Chelsea, Bayern wenyewe wamepita huko huko.
Yeah. Aha.
Watakutana hawa bato mbili hizo, kwa maana ya DNA ya Pep Guardiola pamoja na hichi ambacho alikifanya Kompany akiwa na Burnley na timu zingine ambazo amewahi kuziongoza, lakini pia anakwenda kukutana na chuma Alonso. Shughuli itakuwaje?
Bwana, shughuli nyingine pevu kwa sababu kumpata Vincent Kompany ambaye aliipandisha daraja Burnley na ikashuka mikononi mwake. Unajua wengi wanawaza Bayern wameona nini? Yani Bayern walishindwa kutafuta material bora za makocha ambao wana profile bora kuliko Kompany. Kuna kitu ambacho wamekiona bora kinaweza kaendana na falsafa ya Bayern Munchen. Na miongoni mwa sajili zake za kwanza tu ni Michael Olise kutoka Crystal Palace ambaye ndio anaenda kuanza kuitengeneza Bayern mpya. Utakumbuka msimu uliopita wampoteza mataji mengi kuanzia Bundesliga, hawana DFB Pokal, hawana Super Cup, UEFA Champions League waliondolewa na Real Madrid tena dakika za mwishoni kabisa. Kwa hiyo Bayern ni timu inayosukwa upya, lakini wao huwa siku zote wanakuambia UEFA sio priority namba moja, yani sio kipaumbele chao namba moja. Namba moja anasema shinda kwanza ubingwa wa Bundesliga ambao waliutetea kwa miaka takriban 11 mpaka Leverkusen ambapo msimu uliopita alivyokuja kuvunja
Au sio? Najaribu kuangalia imani aliyopewa. Umepandisha timu kutoka Championship, umeenda ligi kuu Premier, umefika huko umepasuka wewe, umerudi, alafu rais wa klabu anakwenda kujibebesha hilo zigo.
Yeah.
Unajua hilo zigo la misumari walikuwa wanabishana kwenye vikao vyao vya bodi.
Kabisa. Yeah.
Rais akasema bana, mimi namwamini. Kwa hiyo ni kama rais ameweka rehani kibarua chake kwa huyu mwamba.
Ni sahihi.
Alikuwa sahihi.
Ni sahihi, ni mara kadhaa imetokea kwa makocha ambao wanaonekana hawajaanza kutoa kile kikubwa sana ambacho kinatarajiwa kwa watu na wakakabidhiwa majukumu makubwa. Pep Guardiola ni mfano hai. Hakuwahi kupita timu yeyote kama kocha zaidi ya Barcelona B.
Na alitoka B pale.
Anatoka Barcelona B, anachukua mikoba ya Frank Rijkaard ya Barcelona ile. Anaifanya Barcelona kuwa bora na kwa sasa ni miongoni mwa makocha wakubwa sana.
Haya bana, mjadala mwingine ni huu hapa. Huyu ni nyota mdogo zaidi pale Borussia Dortmund na alianza kucheza akiwa na miaka 16.
Kabisa.
Ameshinda ubingwa wa ligi akiwa mchezaji, lakini pia maisha yake ya ukocha alianzia akiwa kule Uturuki. Ni miongoni pia mwa makocha ambao wanatazamwa kwamba Borussia Dortmund ya msimu huu ambao ni chama langu tumepasuka pasuka sana, wanaweza wakawa na upinzani mkubwa.
No. Yeah.
Vipi unamuonaje?
Westfalia Stadion ama Signal Iduna Park. Nuri Sahin, huyu Nuri Sahin anatoka Uturuki. Lakini kama unakumbuka Borussia Dortmund ya mwanzo mwanzo kabla Klopp hajaichukua, ile ya kina Lucas Barrios ambaye ndo alikuwa striker, Lewandowski ndo anakuja kumpokea mikoba.
Yeah. Baadaye.
Ndio ilikuwa Dortmund miaka 2009 10 ya kina Nuri Sahin. Alikwenda akaiongoza Dortmund mpaka kufika fainali 2012 13. Lakini miongoni mwa viungo bora kuwahi kupita kwenye viunga vya Signal Iduna Park. Baada yake sasa ndo wanakuja kuibuka wale kina Shinji Kagawa mpaka kizazi cha kina Jude Bellingham cha juzi juzi hapa. Kwa hiyo ukimtaja Nuri Sahin unazungumza miongoni mwa magwiji wa Borussia Dortmund.
Ambao walifanya mengi makubwa
Sasa ali prove katika eneo la kuchezea, anatakiwa kuprove kwenye vile viti pale.
akiwa mchezaji. Kaka wakina Guardiola hawakuwa na majina makubwa kwenye uchezaji, ila wanawasha moto.
Naam.
Tunamtakia kila la heri, tutamshuhudia kwenye kisimbuzi cha Azam.
Ila Pep alikuwa kapteni.
Kweli, lakini hakuwa na mafanikio makubwa akiwa kama mchezaji.
Sawa Ken.
Tuko vizuri, huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia mengi makubwa tulionayo hii leo na tunarejea nyumbani. Simba Queens imekamilisha hatua ya makundi mashindano ya CECAFA mapema hii leo dhidi ya PVP Buyenzi ya kule Burundi kwa kutoka sare ya kufungana mabao 2-2, na sasa katika hatua ya nusu fainali itacheza dhidi ya Kenya Police Bullets. Kocha mkuu wa kikosi hicho Juma Mgunda ameitaja hali ya hewa ya baridi kali na mvua kubwa kuwa kikwazo kwa wachezaji wa Simba Queens katika mashindano ya CECAFA yanaendelea nchini Ethiopia mpaka hivi sasa.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa ukweli na uwazi. Sisi wenyewe tumeconcede goal la kwanza mapema dakika ya kwanza tu. Ni utayari wetu. Hatukuwa tayari. Na kubwa ambalo lazima ni declare hichi kitu mbele na watu waelewe. Vijana wangu, hali hii ya Ethiopia inawasumbua mno mno mno. Mpaka leo bado hajaizoea ilivyokuwa, lakini naamini kabisa mpaka tunafika kwenye mechi ya semi final tutakuwa tumekapa zaidi karibu siku 12 13. Nafikiri itatusaidia sana kwenye weather, lakini kubwa ni kwamba sisi, angalia tunavyoanza na tunavyomaliza ni vitu tofauti. Tunavyoanza tunaanza tukiwa chini kwa sababu ile hali ya hewa inatusumbua sana. Mwisho wa yote watu wakishachanganya ndio wanapokuwa. Sasa leo tumewahiwa. Lazima ni declare hicho na nikiri. Dakika ya kwanza wametupata. Lakini baada ya kupata kurudi kwenye hali yetu ya kawaida tukasawazisha na tukaongeza goli la pili. Mchezo huu ulishafika, ilifika mahali mimi nilishasema, hata ndugu yangu hapa nilikuwa namwambia haya ni mashindano. Usimdharau mtu kwa jina lake au kwa nchi anayotoka. Tumeona leo. Kwa hiyo hii pia imetupa sisi picha kama somo. Mimi pamoja na technical bench yangu kuona kwamba hizi mechi mbili za mwisho ya semi final na final zitakuwa zina uzito kiasi gani. Tahadhari zote za kwenda kucheza na mechi kama hizo inshallah tutazichukua.
Ni Juma Mgunda, kocha wa kikosi cha Simba Queens, akizungumza moja kwa moja kutoka Addis Ababa, Ethiopia. Tuwatazame Vital'O sasa, wana mengi ambayo wameyazungumza. Soka la Tanzania linaendelea kuwa kivutio ukanda wa soka Afrika Mashariki na Kati na hata barani Afrika kwa ujumla. Mafanikio ya baadhi ya klabu zake kongwe katika miaka ya hivi karibuni yamekuwa chachu ya kuongezeka kwa idadi ya mashabiki ndani na nje ya nchi. Pongezi hizi ni za kutoka zinapelekwa moja kwa moja kwenye shirikisho la soka barani Tanzania kwa maana ya TFF pamoja na serikali, pasina kusahau klabu za Tanzania ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, na hii ni kwa mujibu wa viongozi wa Vital'O ya Burundi.
Katika hii kanda ya East African Community, licha ya kuwa Yanga ni mpinzani wetu, lakini timu Yanga Simba ambazo zinatuwakilisha zinawakilisha Tanzania na zinawakilisha vile vile hii jamii yetu yote ya East African Community, kwetu ni furaha kubwa, kwa sababu hapo zamani tulikuwa tumezoelea kuwa ni timu taona za Senegal, Cameroon, Lakini sasa tunaona katika kanda inaakilishwa na Simba na Yanga na timu za Tanzania, na sisi kama Warundi kwetu ni furaha, na tunawaunga mkono na tunawaomba kwa juhudi za serikali ya Tanzania kuanzia kwa mama Mheshimiwa Rais na wengine wasaidizi wote na TTF na wengine, mkishikamana imepelekea songa na ni soka iwe mbele. Kwa hiyo ni mfano na wengine waigie.
Na tani mpongeze tena President Karia. Tumekutana 2017 Muyinga, Burundi. Tangu alikuwa president wa federation, Tanzania imeenda AFCON mara pili na CHAN. Muwe mnavisema. Hii ligi ya Tanzania ni kama ligi ya Uingereza. Yanga inaweza piga Aston Villa. Si ndio? Mjivunie sasa, watu wako mbele, wako wanafanya promotion ya soka lenu. Nimepata message kutoka BNB Rwanda, wanahabari wakina David, Jado, Faustino wanaambia ile mechi imekuwa derby ya East Africa. Ndio derby ya kwanza watu waliingia kwa kiingilio cha 10,000. Inaonyesha kwamba derby ya East Africa ni Yanga na Vital'O, sio tena Simba na Yanga.
Ukute bana na mbwembwe sana. Haya, hicho ndicho ambacho wamekizungumza hii leo. Wakati huo pia unaendelea kufuatilia Mshike Mshike, ni kukumbusha machache kati ya mengi makubwa ambayo tumeendelea kukujuza na tutaendelea kukujuza zaidi kupitia Mshike Mshike hii leo. Raundi ya pili Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuanza leo na wikendi hii itaendelea zaidi. Na Clement Mzize ageuka mjadala mpya huko mitandaoni. Naendelea kufuatilia Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Twende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuna mengi ya kujuza hii leo kwenye uga wa michezo na burudani kupitia Mshike Mshike, na turejee nyumbani hivi sasa tukianza kuwatazama Mashujaa FC na Tanzania Prisons ambazo zimetoka sare za bila kufungana hii leo katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, ukiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Taarifa zaidi na Jacob Luvilo kutoka huko.
Ni katika uwanja huu wa CCM Lake Tanganyika ambako kumetamatishwa dakika 90 za soka kati ya Mashujaa FC dhidi ya Tanzania Prisons, ikiwa ni mchezo wa pili na ikifahamika kwamba ni mchezo ambao wametoka bila kufungana.
Tumekosa nafasi kipindi cha kwanza nyingi kuliko kipindi cha pili. Kiufupi mpira uko hivyo, mpira ni mabadiliko ya ushindani. Kwa upande mmoja utakuwa wakati mwingine wameona mpira Prison wanamiliki na sisi na wakati tunamiliki. Kikubwa ni kutumia nafasi. Mimi niseme kama tungetumia nafasi manake tulizipata, na kipindi cha kwanza ingekuwa mechi imeisha mapema.
Game kipindi cha kwanza tulidominate na kipindi cha pili wakabadilika, walileta mastriker kule watatu na wakawa wanapiga mipira mirefu ili kutupa sisi shida kwenda na kurudi, na sisi tukarudi kwenye middle block, ikawa tukipata tunafanya counter attack na ndicho kilichotokea. Lakini kikubwa zaidi mechi ilikuwa nzuri kwa timu zote mbili.
Ukiachilia mbali makocha wa timu hizo mbili, baadhi ya mashuhuda wameeleza hisia zao.
Mashujaa wamecheza mpira mzuri, lakini pia hata Prison wamecheza mpira mzuri. Hapa sisi tuko nyumbani, matarajio yetu ilikuwa ni kuwafunga.
Tumeangusha pointi 2 leo, lakini hizi tutaenda kuzikava kwenye mechi zingine za ugenini, kwa sababu ligi ya sasa ni ubora wako na uwezo wako. Unaweza ukashinda popote, unaweza ukapata matokeo uwanja wowote.
Matokeo haya ya bila kufungana, kila timu ikipata pointi moja, inaifanya Mashujaa kuwa na pointi 4 baada ya mchezo wa kwanza fungua dimba kwao dhidi ya Dodoma Jiji FC kuibuka na ushindi wa goli 1-0, wakati ambapo Tanzania Prison ilitoka bila kufungana na Pamba na hivyo leo kufanya kuwa na pointi 2, timu hizi mbili zikitofautiana pointi 2. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Raundi ya pili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea tena hapo kesho kwa michezo mingine kupigwa jijini Mwanza. Dodoma Jiji watakuwa na kibarua kingine kizito dhidi ya wenyeji wao Pamba Jiji, ambapo pamoja na mambo mengine timu zitakazomenyana hapo kesho, kila mmoja ametamba kwa nafasi yake kwamba msimu huu ligi ni ngumu, lakini atapambana afike mbali zaidi.
I'm trust to my players because I'm see every day we are working very, very, very tough, and really just I won't say so we must be patient, but I know very well tomorrow We have the new challenge coming, very, very tough team, good team.
Tumefanyia kazi mapungufu ambayo yajitokeza mechi iliyopita na mwalimu kashatuelekeza nini inabidi tufanye. Kwa hiyo tunaenda kufanyia kazi mapungufu tuliyojitokeza mechi iliyopita. Alafu kitu kingine ningependa kusema kwamba tunawaheshimu Dodoma Jiji, ni timu nzuri, imesajili vizuri, lakini kesho tunaenda kutafuta pointi 3 za kwanza kwenye msimu huu wa ligi.
Tumepumzika vizuri, na kuhusu mchezo uliopita nafikiri tu niwapongeze wachezaji wangu, walionyesha mchezo mzuri, walikwenda ndani ya kile tulichokifanya, lakini bahati matokeo hayakuwa yetu. Kwa hiyo tumerudi upande wa mazoezi tukarekebisha vitu vichache ambavyo naamini katika mechi ya kesho, Mungu akipenda, ili tuweze kupata pointi 3. Hatuangalii sana tulimopoteza mchezo wa kwanza, kwa hiyo tunaangalia timu iliperform vipi, na nadhani matokeo yatakuja tu vizuri. Kwa hiyo nafikiri wachezaji 11 ndani ya uwanja, wengine wote tuko nje. Kwa hiyo kile tulichowafundisha, tulichoelekeza, mbinu, ufundi, utimamu wa mwili, tactical discipline, nafikiri ndio vitu ambavyo vinaweza vikaamua mchezo wa kesho.
Kikubwa ni kufuata maelekezo aliyotupa mwalimu kwa ajili ya mechi ya kesho. So tukienda na maelekezo ya mwalimu basi tutapata ushindi. Kwangu mimi promise ni kuendeleza kile ambacho nilikiacha. Mchezaji anafanya vizuri kutokana na mwalimu. Kwa hiyo nimepata mwalimu mwingine mzuri kwenye maisha yangu ya mpira. So muhimu ni kusikiliza yale ambayo nataka na kushirikiana na wachezaji wenzangu. So waliojiandaa vizuri ndo wanaweza kupata matokeo ya kesho. So kwetu sisi haina shaka ya kwamba wanacheza nyumbani. Unyumbani wao ni fancy tu.
Waziri Junior Shentembo miongoni mwa washambuliaji waliokuwa na namba nzuri msimu uliotoka kumalizika wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mchezo mwingine katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hapo kesho ni pale Kaitaba Bukoba, ambapo Kagera Sugar watakuwa wenyeji wa Singida Black Stars. Makocha wa timu zote mbili wamethibitisha kukamilika kwa maandalizi yao kiufundi kuelekea mchezo huo.
We are having a crucial game against Singida tomorrow, which is a very crucial game. So we give much respect to that team because they won their first match on our way, but we are also very much ready for that team because during our preparation in Uganda, we had a very good training and we didn't even lose any game when we were on that trip.
Kwa kesho obviously imekuwa tunaangalia baadhi ya sajili ambazo wapinzani wetu wamefanya. Unaona kabisa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao ni mafundi, na kwa ujumla mara hata ukirudi katika historia huko nyuma, Kagera ni timu ambayo inapenda kucheza, na sisi wenyewe tukiangalia katika maandalizi yetu ya pre-season yalilenga katika kuhakikisha kwamba kwanza iwe timu ambayo inaweza kupata matokeo, lakini pili lazima tuwe na uwezo wa kucheza mpira ambao unavutia, yani mtu akikaa kwenye TV aangalie apate burudani. Kwa hiyo na wapinzani wetu nao nafikiri filosofia yao inaendana na ile ya kwetu. Kwa hiyo kesho itakuwa mchezo mzuri ambapo timu zote mbili zitajaribu kucheza. Tunachoamini ni kwamba sisi tuna wachezaji ambao wana ubora zaidi ambao wanaweza kutupa matokeo.
Dennis Kitambi huyo. Tukisalia kwenye kutazama undani wa hilo, kikosi cha Singida Black Stars kikapata nafasi ya kujifua katika uwanja wa Kaitaba kama ambavyo anaeleza mwandishi wetu Benson Eustace kutoka Kagera.
Ni mazoezi ya kikosi cha Singida Black Star yakiendelea hapa katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Mazoezi haya ni baada ya kikosi hiki kuwasili mjini Bukoba kwa ajili ya mchezo wao wa pili toka kuanza kwa msimu mpya wa Ligi Kuu 2024, ambapo watakutana kesho na kikosi cha Wanankuru Kagera Sugar katika uwanja huu wa Kaitaba kuanzia majira ya saa 1 za jioni. Mapema hii leo tumezungumza na captain pamoja na kocha wa kikosi hiki wakieleza maandalizi yao kuelekea mchezo huo ambao utachezwa hapa katika dimba la Kaitaba mjini Bukoba kuanzia majira ya saa 1 za jioni. Benson Eustace, Azam Sports, Bukoba, Kagera.
Naam, mengi hayo ambayo tunaendelea kuyajuza kama kujuza kutoka kule Kagera, lakini nikukumbushe kwamba usiku kikosi cha Namungo kimefanya mazoezi yake katika uwanja wake wa nyumbani wa Majaliwa wakijiandaa na mechi yao ya pili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mohamed Nyaulingo anaarifu zaidi kutoka huko.
Agasti 17 Namungo FC walipaswa kushuka dimbani dhidi ya Fountain Gate, lakini hawakufanikiwa kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao, hivyo walilazimika kuendelea na programu mbalimbali za mazoezi huku wakiwasubiri Tabora United.
Itakuwa mechi ngumu kama vile ligi itakuwa mwaka huyu, mamechi yote itakuwa ni mechi ya ngumu bon, ila tunajua kama tuko nyumbani na nyumbani ndio fasi inaomba kabisa kutia nguvu mara mbili kushindia away. Bon, mi kwangu mie mchezaji, wakati unakuya unapaswa kuwa na quality yako mwenyewe, okay, vitu wenyewe unajua kufanya mwenyewe, na kuna ile maprincipe ya na kulazimisha, na maprincipe na kulazimisha iko na muhimu sana kushindia ile quality yako. Donc kwangu mie ile principe na kulazimisha kwanza njo asilimia kubwa yenyewe inaweza kutupatia ushindi. Quality ya mtu inakuwa individual, inaweza kufanya difference, mais ila sio kitu kile tunaweza kutegemea.
Je, wachezaji nao wanasema nini kuelekea mchezo huo?
Sisi tumejiandaa vizuri na maandalizi yetu ndio yanayotupa morali ya kwamba tutafanya vizuri kuelekea hii mechi, na ni mechi ambayo kwetu sisi kama tukipata pointi 3 itatuongezea hali ya kwamba tupambane zaidi ili tuweze kufanya vizuri, na matarajio yetu kwamba mechi za nyumbani tusiweze kupoteza.
Mashabiki wa Namungo pia nao wawe na moyo na wawe na subira, japokuwa kuna wakati inaweza kutetereka, lakini kikubwa kwamba muunganiko upo na watapata burudani kutoka kwetu.
Je, Jumapili furaha itabaki kwa uwaji wa Kusini ama itakwenda Tabora United? Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Ruangwa.
Tuendelee kuangazia mengi yanayoendelea kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Baada ya kupoteza mechi ya kwanza msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, baadhi ya mashabiki wa Tabora United wameonekana kutokata tamaa na bado kuendelea kuwa na matumaini ya kwamba kikosi chao kitafanya vizuri msimu huu.
Tumeona timu yetu imecheza mchezo wa kwanza na Simba, tumepoteza kwa magoli 3, lakini tumeona performance ilionekana uwanjani na tunaona tunaweza kwenda kutoa upinzani mkubwa sana kwa Namungo.
Sisi tumejipanga. Siku zote tunaambiwa kwamba mtu akiwa na alipata kidonda na pale inapotaka kutokea tena kutoneshwa kile kidonda lazima uwe makini. Nakwambia siku zote ili uweze kuwini lazima uangalie adui yako anafanya nini. Kwa sisi cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunamsoma adui nini anachokipenda, na ndicho ambacho sisi tutakuwa tuna weka defense kubwa kuhakikisha kwamba tuna win game.
Kesho ndio siku yetu wana Tabora, tunaanza ligi na kwa uwezo wa Allah mwendo utakuwa ni ule ule.
Yaani nikianzia mlangoni pale nina Harun Mandanda, kiwango alichokionyesha Harun Mandanda, kuna golikipa mwingine anaitwa Victor Sochima alikosa leseni, atakuwa pale. Nina Salum Chuku, umeona pale katikati nina Kevin Pemba, nina Ande Bikoko. Huku mbavu ya kulia bado nina yule yule Shafi Maulidi. Pale katikati na wachezaji hatari kina Morris Chuku, kina Yakuba Sonyi, nina Elite ya Makambo, ni kuwajaza tu msimu wafu tunafanya hivi. Unasikiliza nyuki zinatokea wapi?
Tunaenda kucheza kesho, utakuwa ni mchezo mzuri pia kwa kutokana na baadhi ya wachezaji ambao walikosekana wanaoenda kupata fursa katika mchezo huu unaofuatia. Naamini kabisa kutokana na timu yetu ilivyo na performance yake ilivyoonyesha siku mechi ya kwanza, japokuwa wengi waliocheza ni wazawa, tunaweza tukapata pointi 3 muhimu na kujiweka pazuri katika ligi.
Tuwatazame Fountain Gate sasa, ambapo kikosi hicho kimeanza safari kuelekea Dar es Salaam kikitokea Ruangwa mkoani Lindi. Fountain Gate kilikita kambi kusini huko mwa Tanzania baada ya kuahirishwa kwa mechi yake ya ufunguzi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Namungo, na hii ni kutokana na changamoto za usajili. Hata hivyo, bado sintofahamu inaendelea hata baada ya timu hiyo kulipa deni lililosababisha kufungiwa na CAF mpaka pale ambapo utapokelewa uthibitisho wa malipo ya deni hilo. Kwa mujibu wa ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Fountain Gate wanapaswa kushuka dimbani Jumapili hii kucheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la KMC Complex Dar es Salaam. Isa Liponda ni msemaji wa kikosi hicho, anasema licha ya changamoto zote hizo, lakini bado wanaendelea na maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Sisi tuna imani kuna asilimia zaidi ya 60 za kuweza kucheza huo mchezo, kwa sababu tunaamini jitihada kubwa ambazo zinafanya na TFF ambao wanahakikisha basi sisi tunapata haki yetu ya kimsingi ya kucheza, kwa sababu kama madeni tulishalipa Kabla ya dirisha kufungwa, na CEO Almas Kasongo aliliweka hilo wazi na akaitaja sababu ya nini hasa ambayo ilipelekea sisi tusicheze. Ni kwamba mmoja ya wadeni ambao walikuwa wanatudai aligoma kuthibitisha, kwa hiyo kuthibitisha kama amelipwa na timu. Kwa hiyo FIFA wao walikuwa shapata vielelezo vyetu ya kwamba tumeshalipa madeni yote. Kwa hiyo wao na TFF walikuwa wakiwasiliana kuona namna gani wanawasiliana na yule mchezaji ili aweze kuthibitisha kama kweli sisi tumelipa, ili FIFA watupe kadirisha ketu maalum kwa kuingiza wachezaji kwenye system ili tuweze kucomply kwenye utaratibu ama kutii takwa lile la kisheria la kuweza kucheza mechi zote za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Kwa upande wa Simba Sports Club, wao wanaendelea na maandalizi yao katika uwanja wa KMC Complex na hata pia Mo Arena, ikiwa ni pamoja na maandalizi kuelekea kwenye michezo kadhaa inayofuata. Na walianza kwa ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tabora United kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na sasa wanasubiri mchezo dhidi ya Fountain Gate. Wakati hayo yakiendelea, tuwageukie wananchi sasa, Young Africans. Uongozi wa klabu hiyo ya soka ya Yanga umethibitisha kwa Clement Mzize ataendelea kuwa katika orodha ya washambuliaji wa klabu hiyo. Ni mwendelezo wa kauli hii ambao unatokana na mjadala uliopo katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii zikimhusisha nyota huyo na ofa mbalimbali zikiwa ni kutoka Afrika Kusini, lakini pia pamoja na Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe anasema kuwa kinachofanyika sasa ni mkakati maalumu wa kuipunguzia makali klabu yao.
Haki na wapia, tuna timu bora, kwa sababu hawa mnawaona bora wote hawalali kutaka wachezaji wetu hapa. Tunayo timu bora inayoanza na inayokaa benchi, kujisemea ndani mtiti, nje mtiti. Sasa wanachama wa Yanga muwe macho. Haya maneno maneno haya ni watu wanataka kupunguza nguvu ya klabu yetu, hakuna kingine. Kwamba hawa Yanga bezi waliokuwa nayo hawa sasa tupeleke peleke propaganda maneno maneno, hawa wachezaji watake kuondoka au waondoke ili nguvu yao ipungue. Yaani katikati ya huu mjadala unaoendelea wa Mzize, wako mamba, wako na kenge humo ndani, wako wanaojadili kwa nia njema na wako wenye nia mbaya ambao ndio wengi wanataka kupunguza nguvu ya klabu hii. Tusifanye vizuri. Kisikia mtu yote msikilize vizuri katikati ya maneno yake, huyu ana hoja gani? Ana hoja gani anavyosema Yanga wamuuze Mzize? Ana hoja gani? Wana Yanga, tuweke masikio yetu macho.
Azam FC ambao ni matajiri wa jiji la Dar es Salaam hii leo wamefanya mazoezi yao katika uwanja wa Amahoro ambao utatumika hapo kesho saa 1 kamili usiku, na Azam FC watapepetana na APR ama APR kutoka kule Rwanda, mchezo wa marudiano hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mwandishi wetu James Samuel amekita kambi na ameambatana na kikosi hicho na hii ni taarifa yake.
Mazoezi ya mwisho ya Azam FC yalifanyika hapa katika uwanja wa Amahoro, Kigali, Rwanda. Kumbuka ni kuelekea mchezo wa pili hatua ya awali kombe la mabingwa Afrika. Azam FC akiwa na mtaji wa bao moja baada ya kushinda mchezo wa kwanza kule Dar es Salaam, lakini mbivu na mbichi zitafahamika kesho.
Tunafurahi kuona kwamba vijana wetu wana utimamu wa mwili, kila kitu kiko sawa, na tumekuwa tukipata support kubwa kutoka serikalini na kwa viongozi wetu ambao tumefuatana nao, lakini pia wenzetu wa Azam hapa Rwanda wamefanya kila namna kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye mikono salama, na hata wenzetu wa APR ambao tumekutana nao hawajawa na changamoto yoyote kwenye kile ambacho tunakiendea. Kikubwa nafikiri ni focus yetu kwenye match. Mwalimu anajua kwamba ni mchezo ambao tunatakiwa kufanya vizuri na hakuna matokeo ambayo yanamata zaidi ya matokeo ya ushindi.
Shabiki kwa ujumla hapa naisubiri wa mechi kwa hamu kabisa, kwa kuchukulia Azam kutokana na performance iliperform kule nyumbani Tanzania, na pia ilivyokuja safari iliyopita kucheza mechi ya kirafiki ya kimataifa na timu ya Rayon iliweza kutoka na ushindi. Kwa hiyo wengi wana hamu kujua nini itaendelea kesho kucheza na APR. Pia ukitumaini na APR na wenyewe wana matarajio makubwa.
Tulipata ushindi nyumbani goli 1-0, tunakuja Rwanda. Na kwa kweli ukiangalia timu, wachezaji, benchi la ufundi inatia moyo na naamini tunaenda kubuka na ushindi siku ya kesho. Kwa hiyo useme Watanzania watuombee kesho tuweze kushinda ili tuweze kupeleka timu nyingi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
They are ready since I think the first game, and we need just to continue in our road because
We played well the last game. We lack a little bit efficiency offensively, and we need to find it tomorrow.
Dakika 180, 90 zilifanyikia Chamazi, lakini 90 nyingine zinafanyika hapa Amahoro Stadium. Kutoka Kigali, Rwanda, James Samuel, Azam Sports.
Haya bana, tuendelee kuangalia mengine ya kimataifa. Bondia Floyd Mayweather Jr atapanda ulingoni kesho Jumamosi kuzichapa dhidi ya John Gotti watatu, na pambano la marudiano ni miongoni mwa mapambano ya maonyesho ambayo yataonyeshwa, na hii itakuwa ni kupitia Ciudad de Mexico Arena na kule nchini Mexico. Pambano la kwanza lilikamilika kwa Mayweather kupata ushindi katika raundi ya 6, na kuelekea katika pambano hilo Mayweather amefanya mazoezi eneo la wazi na kuwa kivutio kikubwa mbele ya mashabiki wa masumbwi ambao walijitokeza kumlaki bondia huyo ambaye ni miongoni mwa mabondia wakubwa duniani hasa kwenye uzito wake. Kutoka hapo tuangalie mengine makubwa tulionayo hii leo na tuwageukie JKT Tanzania ambao wamejigamba kufanya maandalizi bora kabla ya msimu na hivyo wana matumaini makubwa ya kufanikiwa katika malengo yao ya msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Afisa habari wa kikosi hicho Masau Bwire amesema hayo wakati akielezea maandalizi yao kuelekea mechi yao ya kwanza ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Azam FC itakayochezwa Agosti 28 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hapa Dar es Salaam.
Tumekuwa na maandalizi mazuri ya msimu, nikimaanisha pre-season, ambapo tuliweka kule Mbeya takriban siku 21 tukiwa huko kwa ajili ya maandalizi. Na mpaka hivi ninavyozungumza tumecheza mechi 11 za kirafiki na hatujapoteza mchezo hata mmoja. Hii inaonesha dalili njema kuelekea mafanikio tunayoyahitaji. Kocha, mwalimu wetu mkuu Hamadi Ali amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kikosi hiki kinakuwa bora na kinafanya vyema katika msimu huu. Lengo letu ni kuonesha utofauti wa hali ya juu sana na msimu uliopita. Tambua kwamba JKT Tanzania ni timu ya jeshi na jeshi huwa halishindwi na jambo.
Haya, baada ya kupapasa amekuja na kichapo cha kizalendo. Tukisalia kwenye taarifa za mlengo huo, hasa majeshi ya ulinzi na usalama, haya polisi jamii ni miongoni mwa maeneo muhimu hasa kwenye ulinzi wa raia na mali zake. Sasa kuna mashindano maalum ambayo yameanzishwa ya polisi jamii. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Lengo kuu sasa la kombe hili ni kushirikisha hizo timu na kuweza kufikisha ujumbe wetu wa kuzuia uhalifu hususani katika maeneo ambayo yapo kando kando ya reli yetu na reli yetu wenyewe, pia na kuwalinda raia ambao wanatumia usafiri huu na mali zao ambazo wanasafirisha kupitia katika reli yetu. Polisi jamii ni falsafa ambayo imeanza muda sasa, ni kipindi, na tumeweza kufanikiwa kupitia hii falsafa kwa kuishirikisha jamii nzima. Na jamii yetu nawapongeza sana kwa kuipokea hii falsafa yetu na kuweza kuungana nasi katika kufanikisha swala zima la kulinda raia na mali zao. Afande Inspector General wa Polisi ameandaa kombe hili, lakini kwa maelekezo kwamba litekelezwe katika mikoa mbalimbali na vikosi mbalimbali vya jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi TAZARA sasa ndo tunazindua hii leo ili kutekeleza falsafa hii kwa vitendo.
Nikumbusha penati ambayo ilipigwa na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Mgeni rasmi akipiga penati hautakiwi kudaka, nakupa ushauri. Yaani mgeni rasmi akipiga penati inabidi afunge. Sasa hata ningekuwa mimi narukia upande wa pili tu, shughuli iendelee. Bana, tunakamilisha hivyo kwenye mshike mshike hii leo, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe machache kati ya mengi makubwa tuliyokuwa nayo. Ni vita ya kuwania kutinga raundi ya pili CAF Vital'O sasa ni wageni dhidi ya wananchi Young Africans. Na miongoni mwa mijadala mikubwa hivi sasa ni Coastal Union ambao watakuwa mzigoni weekend hii. David Ouma na mwenzake wakabidhiwa mikoba. Na usiku huu mbashara ligi kuu soka Ujerumani Bundesliga inarejea rasmi.
Asante kwa kuwa nasi kwa dakika zote 60 tukielekea kumaliza lisaa la Mshikemshike hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses, kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, ikiwemo mtozi Fatma Abdallah Chikawe, uwe na usiku mwema.